Usiogope kupunguza watu kwenye maisha yako. Moja ya kitu muhimu sana ambacho kila mwaka lazima ukifanye ni kufanya kitu kinaitwa network audit au friendship audit. Friendship audit ni kama ukaguzi ambao wa marafiki na watu wanaokuzunguka ili ujue ufanye nini. Na unapofanya kuna mambo manne lazima utayafanya. Jambo la kwanza, utatafuta watu wapya ambao hauna kulingana na unakotaka kwenda. Utagundua kwamba kuna watu unawahitaji lakini hauna, maana lazima uwatafute. Jambo la pili, kuna watu ambao unao lakini hawatumii vizuri, utumii muda nao vizuri. Kwa hiyo itabidi utafute namna ya ku-explore more, ya ku-maximize interaction na watu. Lakini jambo la tatu, kuna watu ambao itabidi upunguze nao muda. Yaani ni watu kweli unaendelea kuwa nao, lakini punguza nao muda kwa sababu hawaongezi sana thamani kama ambavyo unakuwa unahitaji. Na jambo la nne, lazima kuna baadhi ya watu wa delete. Yaani lazima. Kadiri unavyopanda juu kwenye maisha, kadiri unavyoendelea na maisha yako, mabadiliko ya majira na nyakati kwenye maisha yako, lazima kuna uhitaji wa namna fulani wa wewe kupunguza baadhi ya watu. Na huwa tunakuwa na uoga mkubwa sana inapofika kwenye swala zima la kupunguza watu, lakini ni la muhimu. Ni la muhimu kwa sababu kila mahusiano ulionayo yana gharama, na gharama ziko kwenye dimensions zifuatazo. Kwanza, kuna gharama ya muda. Hakuna mtu ambaye unaweza kuhusiana naye bila kutumia naye muda. Utapigana simu, mtatafuta, mtaonana. Ni muda huo, na huo muda maana yake ungeweza kufanya vitu vingine. Kwa kadri unavyokuwa na mahusiano na watu wengi zaidi, utatumia muda mwingi na watu wengi zaidi. Lakini pili, kuna nguvu yako, energy, physical energy. Utahitaji kuitumia kwa sababu utabidi uongee. Unapoongea unatumia nguvu. Unaposafiri kwenda kumwona mtu unatumia nguvu. Unapotembea kwenda kumwona mtu unatumia nguvu. Lakini tatu, kuna emotional energy. Emotional energy maana yake huyu mtu akipata huzuni, utajikuta nao na huzuni kwa sababu atakushirikisha amefiwa na mama yake, amefiwa na ndugu yake, anaumwa yeye mwenyewe. Hayo mambo yote yanakuletea emotional energy. Kwa wakati mwingine stress zake pia zitakuwa ni stress zako kwa sababu atakuwa anakushirikisha na itahitaji ushiriki pia. Lakini ya nne, kuna financial resource ambayo inatumika. Mtu yote ambaye unahusiana naye lazima kuna matumizi ya fedha. Hata kama umpatie kama yeye, lakini utahitaji kununua zawadi ya birthday, utahitaji kumchangia pia anapokuwa na harusi, anapokuwa na msiba, lakini wakati mwingine utatumia simu, utatumia internet kwa ajili ya kuwasiliana naye. Hivyo vyote ni gharama. So maana yake ni kwamba lazima ufike sehemu kwenye maisha yako ujipange na ujue kwamba kuna wakati kuna mambo yatakulazimu kupunguza aina ya watu kwenye maisha. Na ziko sababu. Kuna vitu kadhaa ambavyo kama vinne vitakuongoza wewe kupunguza watu kwenye maisha yako. Cha kwanza, utapunguza watu unapobadilisha majira kwenye maisha. Unapobadilisha majira, unachokifanya lazima utabadilisha watu. Kwa mfano, kama kwenye biashara ulikuwa unafanya biashara ya kuuza nguo, kuna aina fulani ya watu ambao utawahitaji. Leo ukaanza kuuza spare za magari, ina maana wale watu wa nguo hautawahitaji sana, hautawasiliana nao sana, utahitaji watu wengine tofauti. Kwa hiyo unapobadilisha kitu ambacho unakifanya, wakati mwingine hata ukibadilisha kazi unayofanya, maana yake ni kwamba utabadilisha pia aina ya watu wanaokuzunguka. Kwa majira yako yanapobadilika kwenye maisha, pia na watu, aina ya watu unaweza kuwasiliana nao, kuongea nao, kufanya nao, huwa unapungua. Ni kama ukiwa unasafiri kwa mfano kwa ndege, ukiwa pale airport unaweza kuongea na kila mtu. Unapopaka ndani ya ndege wana limit, maana yake hutaweza kupiga simu tena. Ina maana mtu unaweza kuwasiliana naye pale ni mtu aliyoko karibu yako, ni yule ambaye uko naye kule juu angani. Kwa kadiri majira yako yanavyobadilika, pia kuna aina ya watu lazima utawapoteza tu, itabidi uachane nao. Sio kwa ubaya, ila ni kwa sababu majira yamebadilika. Na kuna watu wengi sana wanachukia wenzao kwa sababu tu wameshindwa kuelewa hawa watu wako majira tofauti au wameanza kufanya vitu vya tofauti. Kwa sababu kumbuka, kati ya vitu vinatuunganisha wakati mwingine ni aina ya majira tuliopo. Jambo la pili ni kwamba unaweza ukalazimika kuachana na watu au unaweza ukalazimika kupunguza watu kwa sababu wamegeuka, wamekuwa mzigo. Kuna watu unawapenda, unawajali, unawathamini, lakini wamekuwa mzigo. Mzigo kwa sababu labda wamekuwa ni parasite, wanakutegemea kupita kiasi. Mzigo ni kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanakuingiza kwenye matatizo kila siku. Wao ndio sababu za wewe kwenda polisi kwenye kesi. Wao ndio sababu za wewe kugombana na watu. Wamekuwa mzigo kwenye maisha, wamegoma kujitegemea. Umewasaidia kwa namna nyingi, lakini wamegoma kujitegemea. Wakati mwingine kuna watu ambao hawawezi kubadilika maisha yao mpaka uache wenyewe. Ni kama vile mtoto. Mtoto anayebebwa tu hivi kila siku tangu anazaliwa hawezi kutembea. Kuna wakati lazima aachwe, atembee, aanguke, ndio anapata uwezo wa kutembea. Kuna watu kwenye maisha yako, ni ndugu zako, ni marafiki zako, utalazimika kuacha tu, utalazimika kuwapunguza kwenye maisha yako ili wajifunze pia kwa njia zingine. Kwa nini? Wamegeuka, wamekuwa mzigo mzito kwenye maisha yako. Lakini tatu ni kwamba kuna watu ambao italazimika uwapunguze kwa sababu kwa unachokifanya sasa hivi kinahitaji usiri. Yes, kinahitaji usiri. Kuna hatua katika maisha au kuna mambo katika maisha utalazimika kupotea Kutoka kwenye seko ya watu fulani, kwa sababu unachokifanya kinahitaji usiri wa aina fulani. Na wewe unajua kuna watu ambao ukiwaambia habari zako kesho unazikuta mtandaoni, kesho unazikuta zimeshazungumzwa. Kwa hiyo utalazimika kupunguza watu, kwa sababu katika season ya maisha yako, majira ya maisha yako, ambayo vitu unavyofanya au kitu unachokipitia kinahitaji usiri. Kulikuwa rafiki yangu mmoja wakati fulani nikawa namtafuta, simpati. Baadaye nilipompata siku moja akanitumia tu message akaniambia hatutaonana wala hatutawasiliana kwa muda mrefu kwa sababu naenda Monduli kwenye mafunzo. Na kweli alienda kwenye mafunzo huko ya kijeshi kwa muda mrefu. Sikuweza kumpata kwa muda mrefu sana. Sasa nikamuuliza kwani hatuwezi kuwasiliana? Akasema hapana, huko tunafanya mambo ambayo kidogo yanahitaji usiri wa namna fulani. So maisha ndiko yako hivyo. Kuna wakati naona Monduli yako utalazimika kwenda, sio kwa sababu umewachukia watu, sio kwa sababu unajidai, ila ni kwa sababu majira ya maisha yako na kitu unachokifanya kinahitaji seko ndogo. Kumbuka thamani ya watu haiko katika wingi wao. Thamani ya watu iko katika kile ambacho wewe unakifanya kwao na wao wanakifanya kwao. Kuna watu ambao ukiwa nao tu katika eneo fulani la maisha yako, vitu vinavyohitaji usiri wanaweza wakaviharibu mapema sana kwa sababu hawawezi kunyamaza kimya. Mwisho kabisa ni kwamba kuna wakati utalazimika kupunguza watu kwa sababu unapitia maumivu binafsi. Moja ya kitu ambacho lazima ukielewe ni kwamba si watu wengi wanaweza wakaelewa maumivu yako binafsi. Na mara nyingi maumivu binafsi yanatengeneza maamuzi binafsi. Na mara nyingi maamuzi binafsi hayaeleweki na watu wengi. Sasa ikifika katika kipindi hicho, kuna watu lazima uwapunguze ili ujipate wewe mwenyewe. Sikiliza hili jambo. Kuna watu wengi wamejipoteza kwa sababu ya kutaka kuwa na kila mtu. Jipate, jitafute na jipate. Kwa sababu usipojitafuta na kujipata, utajikuta kila maamuzi unayofanya, kila kitu unachokifanya kinategemea watu wengine na kinaangalia watu wengine. Na mwisho wa siku hao watu hawana msaada wote kwenye maisha yako. Kuna wakati utapunguza watu ili ujitafute na kujipata na uweze kujisimamia na kufanya kile ambacho ni sahihi, ambacho wengine watakuja kukielewa baadaye au kukikubali baadaye. Kwa hiyo utalazimika kupunguza watu kwa sababu hiyo. Usiogope. Huu muda unapofika wa kupunguza watu ni wa muhimu sana. Iko hivi, kupunguza watu ni mkakati wa kujitafuta na kujipata na kusimamia unachokiamini. Ikifika wakati wa kufanya hivyo, inawezekana sio jambo la muda mrefu, la muda mfupi, lakini ni muhimu ulifanya. Linahitaji ujasiri, linahitaji kulisimamia na kuliamini kwa sababu ni sehemu ya muhimu kuelekea katika mafanikio yako. Umeshawahi kufika hatua ambayo unahitaji kupunguza watu kwa sababu yoyote katika hizo nne ambazo nimesema, au pengine kwa sababu nyingine yote ambayo unaifahamu? Ningependa unishirikishe pia tujifunze zaidi. See you at the top.